Maana yake ni moja tu, na ndiyo maana kiongozi alikuja Jumamosi, alitoa maelekezo ya kwamba nyumba zote ambazo zimejengwa baada ya uhakiki ni lazima ziondolewe, na tuliwapa nafasi mziondoe wenyewe, lakini hamkutekeleza hivyo. Sasa ndugu zangu, sheria inafata mkondo wake.
Shemeji Mungu atatulipa, shemeji Mungu. Twende shemeji, Mungu atatulipa shemeji yangu. Twende kwenye gari.
Sio kwamba tunaenda kusimamisha zoezi. Watu wote ambao wamejenga baada ya timu ya Mheshimiwa Waziri pamoja na waziri wa ndani kuwa imepita, watabomolewa nyumba zao bila fidia. Wananchi ambao walishajenga nyumba zao ambazo zina karibu takriban bilioni 1.2, nyumba 1214, wao watabakishiwa na watapimiwa kiwanja kama alivyokaa.
Kwa sasa hivi hili zoezi limesimama, si tunaelewana? Mpaka utaratibu mwingine unapangwa na serikali, mtapata maelekezo.
Mipaka tunapoishia wananchi, tunapoishi tuwekewe mipaka, lakini hamna hata mpaka unaonekana. Tunakuja tunavunjiwa nyumba hadi zimehakikiwa. Tukaishi wapi sisi? Mkuu wa mkoa anakuja anaongea hili, kesho anaongea hili. Yeye mwenyewe kashasema tunaweza tukamfukuzisha kazi. Leo hii anakuja anatuambia mambo ya kubomolewa nyumba. Tufanye nini sisi? Tumeenda mpaka Dodoma tumehangaika. Tuishi angani sisi? Jamani, watu watusaidie, rais atusaidie.
Tushuhudie matendo yako.